Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Mheshimiwa wa Mkoa, mbele yako ni kina mama, ndani yake ni viongozi wa jumuiya ya kina mama wilaya ya Sengerema. Awali ya yote, kama walivyokuwa wamekutaarifu, wanahitaji watataka kuwa na kongamano la kina mama lenye mada mbili, ndoa na malezi. Jumla ya idadi yao waliokuwa wamejiorganize walikuwa 52. Kwa mahudhurio haya kuna watu 18 hawajafika mpaka sasa hivi, lakini tunataraji watafika. Inawezekana kwa sababu ya mambo madogo madogo ambayo yamejitokeza. Nikukaribishe sana Mheshimiwa Shehe wa Mkoa mbele ya kina mama hawa kwa ajili ya kongamano hilo lenye mada hizo mbili walizokuwa wameziomba kwako, uje walau kuwasaidia kwenye mada hizo mbili, kwa sababu yako mambo yanayopelekea kwenye hizo mada mbili yanafanyika kwenye jamii, lakini pia kwa ule mtazamo wa akina mama wetu wa Sengerema baada ya kuwa wanatembea kwenye misikiti, ndio wamekutana na changamoto kuu mbili zinagusa mada hiyo. Matatizo yaliyo mengi kwenye jamii yanahusiana na ndoa, matatizo yaliyo mengi kwenye jamii yanahusiana na malezi ya watoto. Hivyo wakaomba wapate elimu sahihi, ikiwa kama semina na mafunzo, kisha baada ya kutoka hapa waifanyie kazi kwenye maeneo mengine.
Na sasa tuwe makini kwa sababu tunaenda kuandika, ili tutoke, hata tukifika majumbani tuwe tunakumbuka kwamba tulikuwa darasani na miongoni mwa tuliosoma ni moja, mbili, tatu, kwamba haya ndiyo tuliyojifunza. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo mume anatakiwa kumfanyia mke wake, jambo la kwanza ambalo mume anatakiwa kumfanyia mke wake limesemwa kwamba ni husnul ashara ma'a zauja, ni kuishi kwa wema na mkeo. Yani we mume ujitahidi kuishi kwa wema, kwa jumla ya wema. Na maelezo hayo yanakuja kwa uthibitisho wa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko ndani ya Suratu Nisai aya ya 19. Na iko ndani ya surati, aya nyingine iko ndani ya Surati al-Baqara aya ya 228. Jambo la kwanza ambalo mume anatakiwa kumfanyia mke wake ni husnul ushra ma'a zauja, ni kuishi kwa wema, kuishi kwa uzuri. Sasa aya inayothibitisha hilo ni ile aya ya 6 ndani ya sura ya 4 Suratu Nisai. Mungu anasema nini? Anasema waashiruhunna bil ma'rufi, na muishi na wake zenu, na muishi nao hao wake zenu bil ma'rufi, kwa wema. Na aya ya pili ambayo iko kwenye aya Suratul Baqara aya 227, Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'rufi, na wanawake wana haki mfano wa haki mlizonazo wanamume kwa wema. Na hapa wanadarsa, yako maneno kwamba mwanamke ni kama pambo tu, mwanamke ni chombo cha starehe tu, kitu ambacho sio kweli. Uislamu ndani ya Surati al-Baqara aya ya 228 imesema wanawake nao wana haki kama walizonazo wanamume, walahunna mithlu alladhi alaihinna bilma'rufi. Kwa hiyo haki ya kwanza mume anatakiwa kuichunga kwa mke wake, ni kumfanyia wema. Haki ya pili, na kabla ya haki ya pili tunaijazia hiyo aya, hizo aya yako, iko hadithi ya Mtume inasema hivi: khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Mtume anasema Kiswahili chake, mbora wenu ni mbora wenu ni mbora wenu ni yule aliye mbora kwa familia yake, na mimi mtume wenu ni mbora kwa familia yangu. Kuna watu leo ndani ya familia zao yuko tayari aonekane ni kimambi, aonekane ni bosi, aonekane ni kimwaga huko msikitini, kwenye dhuna, kwenye kahawa, hotelini, anaweza kalisha hata watu watatu pale, lakini mke wake hawezi kumuomba hata shilingi 10. Suratul Baqara nimeona imeulizwa, ni Suratul Baqara aya 228. Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'rufi, na wanawake wanazo haki mfano walizonazo wanaume kwa wema. Yale maneno kwamba mwanamke hana jambo. Kuna mtu leo hawezi kuisaidia familia yake, na nataka niwaambie hakuna sadaka bora kama kuanza kutoa sadaka nyumbani. Kama watu wangekuwa wanataka baraka za Mwenyezi Mungu, ni kuhakikisha kwamba una pesa, una laki, unataka kutoa sadaka, mpe mkeo sadaka shilingi 100,000. Wape watoto wako, mpe mama yako mzazi, mpe shangazi yako, mpe dada yako. Leo tuna watu humu wana pesa, wana uwezo, lakini familia zao zinasikitika, familia zao ni ombaomba, wazazi wao, mpaka unakataa na unaweza ukaapa kwamba hivi kweli huyu ni mama wa fulani kwa namna ninavyomjua, huyu ni mke wa fulani kwa namna ninavyomjua. Sasa haki ya kwanza ya mke kwa mme wake ni mme kumfanyia wema, yani kwa maana kwa ujumla wa wema. Sasa hili darasa lilitakiwa sana tukae na wanaume tuwaeleze kwamba Mtume swalla sallam anasema khairukum, mbora wenu ni yule aliye mbora kwa familia yake. Yani bosi, kimambi, mwamba ni yule anayesifiwa na familia yake. Yani unatakiwa kwanza usifiwe na familia yako, sio usifiwe na watu barabarani au mtaani. Sasa haki ya pili ya mwanamke kufanyiwa na mume wake, annafaqatu, kulishwa. Kulishwa. Sheria ya Kiislamu, mwanamke hata akiwa ni raisi, hata akiwa ni waziri, hata akiwa mfanyabiashara, kule kutoa matumizi ndani ya familia, hiyo ni khiari yake. Ila Uislamu umemwambia asisimbulie. Mwanamke anaweza kuwa na uwezo, mume ana uwezo, afu yeye akawa anaemea. Sasa Qur'ani imesema la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msisibatilishe sadaka zenu kwa masimbulizi na matusi. Wajibu wa kulisha, yani kwenye ndoa, wajibu wa kulisha ni wajibu wa nani? Tuko pamoja? Pili, elkiswa, kuvika.
Tatu.
Tatu, mwanamke kuvaa mavazi ni haki yake, anatakiwa kupata kutoka kwa nani? Lakini imekuwa kinyume. Huwa nasema mimi kwa wale tunaokaa nao muda wote, kina Ustadh Bakarani, kina Sheikh Rajab, kina Sheikh Hussein, wanajua ninavyosema mara nyingi. Nawaambia leo wanawake, ukimwambia mwanamke fungua sanduku lako au kabati, nieleze nguo alizokununulia mme wako fresh. Yani mume aliona huu ni wajibu wangu kununulia mke wangu nguo, nionyeshe, zitoe, zipange hapa. Inawezekana sanduku zima au kabati zima hakuna. Ila wanawake walio wengi na walio ndani ya ndoa, nguo walizonazo Ni nguo za kumbukumbu za harusi na sherehe, yani nguo za matukio. Mwanamke ukimwambia toa nguo zako, atakwambia hii hapa ni harusi ya Habiba, hii ilikuwa harusi ya Zefania, hii ilikuwa harusi ya fulani, hii ilikuwa sare ya kitu fulani, hii ilikuwa sare ya hivi, hii ilikuwa sare. Ndio nguo tulizonazo kina mama wengi. Lakini ile kufata haki kwamba kuna kitu kinaitwa noba, yani mwanamke anatakiwa avishwe kwa msimu. Msimu kwa mwaka kuna misimu mingapi? Yaani mwanamke anatakiwa avikwe mara 4 kwa mwaka. Si umenielewa? Wengine wanasema mara 3. Wengine wanasema basi ikishindikana mara 2. Ikishindikana kabisa, tulikuwa tunaona wazee wetu kuna mzee Saidi kwamba hata mwezi wa Ramadhani basi umefika mwezi wa Ramadhani unaona mzee anahangaika kutafuta. Wakati ule ustaarabu ni kanga, sasa hivi si dira. Wakati ule ustaarabu ni kanga, kina mzee Saidi au baba zetu lazima atafute kitenge au kanga ya mke wake, na anasema kabisa hii ya kupikiwa iftari. Lakini leo ustaarabu na maendeleo tulionayo, wanaume walio wengi hawana utaratibu wala utamaduni wa kuwanunulia wake zao nguo, hawana. Na wakati mwingine yeye anavaa vizuri, yeye anavaa vizuri kabisa, hana utamaduni huo. Lakini zamani bibi zetu wako hapa, baadhi yao ukiwauliza, wale bibi zetu ukiwauliza, hawezi kukosa nguo ya kupika futari, hawezi kukosa nguo yake ya kupika daku. Yaani ni kitu kilikuwa kwenye maadili yetu na utamaduni. Sasa haya tunayasema wakina mama, ilitakiwa Sheraja utuandalie na kina baba tuwafunde haya.
Basi inshallah.
Kwa sababu haya sasa tumeyapeleka upande mwingine.
Nataka wayajue.
Lakini vizuri wenyewe kuyajua. Tuko pamoja eh? Hilo la ngapi? La nne, asukna, makazi. Makazi, yani wajibu wa makazi anayokaa mwanamke ni wajibu wa nani? Tuko pamoja eh? Ile Jeralo. Jamani, msiende mkawashe moto huko.
Baada hizo siku zote ambazo hawajapewa.
Msiende tena mkadai wala nunia kudai nguo zangu.
Nijengee nyumba leo hii.
Tuko pamoja? Tuendelee. Hiyo ni ngapi? Kwanza kumfanyia wema kwa ujumla, pili kumlisha, tatu, nne, tano, mwanamke yule mwanaume alla tadriba alwajhi, ni haki yake mwanamke kulindiwa uso wake, kwa sababu kwa mujibu wa sheria mwanamke akiwa na shizi, na shizi, mnamjua mwanamke na shizi? Kuna mwanamke anaitwa nashizi. Kwa wale mnaoandika ichukueni, iweke pembeni, utaitolea maelezo. Yaani nataka utoke umeelewa kila kitu. Kuna mwanamke anaitwa nashizi. Yaani katika hukumu ya sheria kuna mwanamke anaitwa nashizi. Nashizi ni mwanamke kwa lugha nyingine mtata, mkorofi, fedhuli, mtanisamee nikisema mshenzi. Yaani mwanamke anamjibu mme wake, anamtukania wazazi wake. Huyo mwanamke anatoka bila idhini ya mume wake. Kwa mujibu wa sheria huyu mwanamke anaitwa nashizi. Huyu mwanamke nashizi, haki zake huwa zinaporomoka.
Mwanamke na shiz haki yake inafanyaje? Inaporomoka. Sasa mwanamke haki yake ikishaporomoka, yako mambo anayotakiwa kufanyiwa. Miongoni mwa mambo anayofanyiwa, anatakiwa kuchapwa. Tutafafanua. Sheikh Rajab, siku moja watu wataelewa kweli haya?
Ya, kidogo kidogo.
Yako mengi.
Taratibu.
Taratibu.
Wataelewa kwa sababu wanaandika inshallah.
Tukisema mwanamke na shiz ni yupi? Tuko darasani, nani anaweza kujibu? Mkorofi, fedhuli, mshenzi, mtata, jeuri. Anamtukania wazazi wake, anamtukania, yani mwanamke ambaye kimsingi yani ndio mwenye sifa hizo. Sasa mwanamke mwenye sifa hizo ndani ya nyumba, ndani ya ndoa, haki zake kwa mujibu wa sheria huwa zinafanyaje? Lakini zinapotea kwa awamu. Zikipotea zipotei zote. Kwa awamu. Yani kuna vitu anatakiwa afanyiwe. Anatakiwa afanyiwe. Mojawapo ni kuchapwa. Sasa anachapwaje? Mtume amesema achapwe, lakini chapo lisilochubua. Achapwe chapo lisilochubua. Sasa wanazuoni ndio wamekuja kulifasiri hilo chapo hilo, ndio wakasema sio ngumi, sio chapo lisilochubua. Jamani, tunaelewana? Pigo lisiloumiza, yani ni pigo lakini haliumizi. Sasa sijui itakuwa ni pigo gani. Sasa kila mmoja atalifasiri mwenyewe. Mimi naomba niishie hapo. Tuko pamoja eh? Sasa kuna mashehe wengine, si ni busara ndogo, anahamasisha kabisa mwanamke apigwe, pigwe ngumi kabisa, pigwe kofi. Mambo gani? Hakuna Uislamu huo. Mtume Muhammad katika historia yake inasemekana hakuwahi acha kumpiga mkewe, kumkemea mfanyakazi. Mtume hakufanya hivyo. Ndio maana akasema mwanamke achapwe, lakini chapo ghaira mubarrah, lisilochubua, lisilo Bakarani umetoa tafsiri nzuri, lisiloumiza. Kwa lugha nyingine ndio unarudi kule kwenye asili ya utamaduni wetu. Ngoja niwaambieni utamaduni wetu. Kwa sisi Waswahili, utamaduni wetu huko nyuma huko kwa wazee kulikuwa kuna kitu kinaitwa masomo. Sio, umenielewa? Binti kabla ya kuolewa anapelekwa kwa somo, anafundishwa, anaeleweshwa, anaadabishwa, anafahamishwa kutandika kitanda, anafahamishwa kupika chakula. Kuku huyu kuku anaelezwa kuku ana vipande vingapi, anakatwaje, kiungo gani kinakaa wapi wakati wa kupika, wakati wa kupakua, anaeleweshwa. Yule binti yule aliyefundwa kwa somo, yule binti ikifika mahala ameenda kwa mume akakosea, yule binti ukimtajia na kupeleka kwa somo yako, yule binti huwa anatamani ardhi ipasuke aingie. Wakati mwingine yule somo huheshimiwa kuliko mama mzazi, kwa watu wanayojua hayo mambo. Lakini kama nasema na watu wasiojua, maana yake nitakuwa namwambia mbuzi wimbo. Sisi tukaja na ustaarabu wa kileo tukayaondoa, tukasema yale ya wale masomo hayafai. Walikuwa wanafundisha ashakumu malaya, wanafundisha mafiga matatu, tukawawekea maneno mengi ya elimu za kutoka kwa Sudani, Syria, wapi, tukayavunja, tukasema tunaanzisha kitchen dawa, kitchen sunna, kitchen nini. Leo inaenda kufundishwa ashakum namna ya watu wanavyofanya majambo ukumbini na watu wanarekodi.
Nataka
Anataka nini?
Anataka kunyonya, mpe yani yake.
Mpe haki yake, hata arudi Kidogo.
Mpe haki yake. Au toka hapa nje umnyonyeshe afu rudi. Watoto wetu kuja nao kwenye mambo ya kheri ni bora zaidi. Si tunaelewana? Sasa kwa tafsiri yangu mimi inawezekana yale mabibi zetu yamepita, hayapo. Dunia hauwezi kuilazimisha iende vile vile. Sasa hivi wako watu katika jamii zetu, unampelekea mtoto wako anataka kuolewa, anakaa naye, anamfundisha, anampa kila kitu. Nini? Akikosea kule kwa mume, huyu huwa anarudishwa, huwa anapelekwa, huwa anashtakiwa, hatangazwi. Hatangazwi. Leo baadhi ya wanamume yale matatizo au kasoro za wake zao huenda kuzizungumza kwenye dhuna, huenda kuzizungumza kwenye kahawa, huenda kukaa jobless na kuzungumza mapungufu ya mke wake. Jamani, yani nasema yapo au hayapo? Yapo. Sasa mtaona tofauti ya dunia tunayokwenda nayo sasa na walivyoishi hawa wazee wetu, bibi zetu walioko humu. Sasa ukisikia mtume anakuambia huyu achapwe, Qur'an inapoelekeza achapwe, lakini kichapo gani mtume kakieleza? Na kakieleza mtume kwa vitendo. Tunarudi kwa mtume. Eh, bwana mtume, wewe tuambie, hivi wewe uliwahi kumpiga Bi Aisha ngumi? Kuna kisa mimi sijakiona, lakini nimekisikia sana mashaikh wanakisema kwamba Bi Aisha aliwahi kuteta na mtume, yani waliwahi kugombana kidogo. Basi mtume akaenda kwa Abubakar ni Siddiqi, baba yake, akamshtakia. Alipomshtakia, Sayyidina Abubakar akasema basi mje jioni. Akaja mtume na mke wake, wamekuja kusikilizwa na mkwe, yani mzee, si ndio hivyo? Kufika mbele ya mtume, Aisha soja bado make mtoto, na mtume mwenyewe anamuita Humaira. Mtume alikuwa anampenda Bi Aisha mpaka anamuita Humaira, yani chekundu changu yani. Mtume akiita, yani si unaweza kukitaje? Yani kama kitu chake cha thamani vile. Sasa wamefika mbele ya Abubakar pale wanazungumza. Aisha akamwambia mtume, zungumza. Mtume akasema zungumza, make zungumza na useme kweli. Aisha anamwambia mtume azungumze na aseme kweli. Abubakar anaitwaje? Anaitwaje? Sifa yake. Abubakari Huyo Abubakari anampenda mtume kuliko chochote duniani.
Siddiq.
Na yeye ndo alisema anamwamini mtume kwa jambo la sasa hivi hata la kesho. Alafu mtoto wake mbele ya kesi ile anamwambia mtume, zungumza na useme kweli. Basi Abubakar inasemekana alijikuta kibao. Mtume akamwambia, sikiliza bana, so umpige mke wangu, mimi sikuja kwako ili uje umpige. Na sasa hivi kesi imeisha, twende zetu. Wakaondoka zako wakarudi. Yaani ile hatua ya Abubakar kuonyesha kutaka kumshambulia Aisha ikawa ndio kesi imehukumiwa. Hakuna habari ya kumpiga mkeo ukampasua, ukamuumiza. Leo watu wanawaua wake zao. Sisi pale Mwanza ni historia haiwezi kufutika. Mtu kamuua mke wake kwa kumpiga risasi saba. Saba. Kosa lake, wameenda mpirani, yule binti pale jirani ndio yuko mama yake na baba yake, katoka mpirani kapita pale kwa wazazi wake. Na siku ile timu hizi mbili ya mahasimu, akishinda huyu anaweza kumzomea huyu mpaka mtu akachanganyikiwa. Sasa yule binti kakaa na watania wazazi wake, wazazi wake ni timu nyingine. Huyu bwana yuko safarini anakuja. Fulani huko wapi? Wanaongea kwenye simu. Tangulia nyumbani bwana, mimi nimechoka. Utanikuta, tumeshinda. Yule binti anatania tu, maskini ya Mungu. Yule bwana mpaka akafika nyumbani. Kufika nyumbani hajafika. Kupiga simu, yule binti anaingia, yule bwana akishafika, ulikuwa wapi? Utaniambia. Bwana mimi nilikuwa tu kwa mama. Po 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 saba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Unamuua mtu kwa kuchelewa tu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi leo. Unaweza kuwa umepanda kwenye daladala unashangaa mtu anakuomba namba ya simu.
Yaani mmezungumza tu bwana, vipi hali za wewe, unakaaga wapi? Ni Sengerema. Tunaenda hapo BAKWATA kwenye mkutano. Basi bwana, asante. Namba yako ya simu. Sasa unaona huyu ni mtu kanisalimia vizuri. 0723 52. Namba ya simu, unafika nyumbani labda unakuta yule alikumiss call. Mume wako anakuambia leta simu hiyo. Wewe huyu nani? Wewe, kisu. Ndio Uislamu. Ndio Uislamu. Tunautengenezea sifa Uislamu au tunautukanisha Uislamu? Haramu. Sasa katika miongoni mwa haki za mke asema wa alla tadriba alwajhi. Wewe ulivutiwa ulipomuona huyu mwanamke uso wake, katika chapo utakalomchapa usiguse uso wake, usichezee uso wake. Wafasiri wengine wakasema usimpige uso, maana yake usichafue muonekano wake. Usichafue muonekano wake, ni muonekano wake ndio ulikuvutia wewe. Mungu amesema muoane kwa wema na ikibidi kuachana muachane kwa wema. Muache kwa wema. Uislamu uliacha mlango huo wazi. Kwa nini tufike kwenye kuuana? Huwezi jua, inawezekana mtoto wa pekee kwenye hiyo familia ndio mtoto huyo Mungu aliwabahatisha. Unawauia mtoto wao. Huwezi jua, huenda mtoto huyu au binti huyu ndio anayesaidia familia pale nyumbani. Unamuua tu kwa sababu ya mapenzi, wivu wa mapenzi. Hakuna Uislamu wa namna hiyo. Hakuna mapenzi ya namna hiyo. Hakuna utamaduni wa aina hiyo. Ndiyo maana wazee wetu walifaulu, walifanikiwa kwa sababu vilikuwepo vitengo vingi. Walikuwepo hao wanaitwa masomo. Sisi tukaja tukayaondoa. Na nataka niwaambieni, unapoondoa kitu lazima uweke kitu. Maisha ni kama chupa. Yaani chupa huwa haikai tupu. Ukitoa unga unaweka maji. Ukitoa maji kama huna cha kuweka hewa itaingia. Unapozuia mafunzo ya hawa kina bibi walikuwa wanafundisha ustaarabu, wanafundisha usafi, wanafundisha chakula, wanafundisha lugha, wanafundisha utamaduni, wanafundisha hicho, wanafundisha kile. Unapouondoa huu unaleta kitu kingine, wakati mwingine unaleta kitu hata kisichofaa katika jamii. Ndio tunayoyaona leo. Leo tunashuhudia haya yanayoitwa kitchen party, kitchen dawa, kitchen nini. Ukienda kuangalia unajiuliza mara mbili, ndio Uislamu huu? He. Tena na video zinachukuliwa, maneno yanayosemwa hadharani huwezi kuamini. Hawa wazee wetu, binti anataka kuolewa, alikuwa anakabidhiwa bi mkubwa, anakabidhiwa dada fulani, anaweza kaa naye wiki au mwezi, anafundishwa kuosha vyombo. Vyombo hivi vinafundishwa mtu kuosha. Vyombo havioshwi hivyo. Sufuria la ugali lina maana yake. Hauwezi kupika ugali ukaacha kuosha mwiko haraka. Na kule kuosha mwiko maana yake ni 1, 2, 3. Ningekuwa hamna watoto ningetoa maana zote leo, lakini siwezi kufanya hivyo. Sio, umenielewa? Na kuna wengine hata hamjui, nimeshafika hapo. Maana hapo niko kwenye kilele, lakini kuna wengine hata hamjanielewa. Au mmenielewa? Watu wanapelekwa, anakaa pale nyumbani mwezi, yuko pale kwa dada mkubwa au bibi mkubwa, anafundishwa, anasongeshwa ugali, anaangaliwa hivi anavyosonga, anavyoweka miguu yake kwenye kusonga, anavyomaliza. Pale uliposongea ugali, pale uliposongea ugali, viko vitu vilianguka, ulifanyaje? Mbona mnipigia hata takbira? Bana, haya usiarushe haya. Haya huwa ni yetu ya ndani. Sisi tunaelewana eh? Sasa haya yote yalikuwa yanafanywa na wazee wetu, walikuwa wanayafundisha kwamba wewe binti unaposonga chakula, unapopika chakula, yale masalia yanayoanguka pale yana maana. Maana yake ni 1, 2, 3. Na usiende kulala wakati umeacha hivi vyombo viko 1, 2, 3. Maana yake akiingia mtu mwenye uelewa akikuta hivi, ana zamani kuna lugha ilikuwa inaitwa huyu msungo. Si uelewa eh? Huyu msungo, yani kwa mtu anamtazama sasa, mtu anakutazama hata unapoleta maji ya kunywa. Wewe nani?
Maana sisi tumekaa na watu hao, yaani mnakuwa nyumbani kuna mabinti wawili watatu wameletwa, wanataka kuolewa mwezi ujao, wanaitwa pale kwa bishehe, wanafundishwa hata kutoa maji ya kunywa, kukaribisha chakula, kufua nguo. Nguo ya mume inafuliwaje? Ni nguo ipi inaanikwa uwanjani? Ni nguo ipi inaanikwa chumbani? Ni nguo ipi inaanikwa mahala gani? Sio kila nguo inaanikwa tu. Jamani, tunaelewana? Lakini tuko pamoja mpaka hapo?
Tunaelewana. Ndio.
Mna kitu kidogo mmeshapata? Asante sana. Lakini tumeyaondoa yote hayo. Kwa leo tumebaki yatima, hatuna mila, hatuna utamaduni. Na sisi Waislamu mila yetu ni dini yetu. Haya yote waliokuwa wanayafanya hao mabibi mkubwa zetu ni Uislamu. Ukiyatazama hivi ni Uislamu mtupu. Lakini walipokuja watu wabaya wakayabadilisha yakaonekana hayafai. Leo mtoto anakwenda kwa mume hajui chochote, na kwa kuwa yule mume mwenyewe naye hajui chochote, na kwa kuwa hao wazazi wenyewe wanaopelekewa binti hawajui chochote, sasa hamna chochote, yani inabakia hakuna chochote. Mswalieni Mtume. Jamani, mimi nasemaga semaga sana, nikazikuta hata muda wa chakula umepita na watu hawajala na makarara yanasikia. Hiyo ya ngapi? Sita. Wala tukabiha, ni haki yake mwanamke asikebehewe. Sasa kukebehi sijui ni lugha gani? Kudhihaki. Usimwite majina mabaya, usimlimbukie. Wewe ungekula wali wewe, gari ungeweza kupanda wewe, kwenu ipo hii. Kwa lugha nyingine, umenenepa, umekuja kunenepea hapa, kama kumsimanga fulani hivi.
Msimanga
Usifanye hivyo. Yaani hiyo ni haki ya mwanamke asifanyiwe na nani? Na mume wake. Na yote haya anayoyasema ndio yanayojiri kwenye familia zetu. Sema hivyo, siku hizi mambo tena yamebadilika. Yale maisha ya zamani kwamba unaenda pale kwa mzee Saidi unakuta watoto wakwe, inawezekana hayo siku hizi hayapo. Siku hizi kila mtu akioa kwenye kanyumba yake kupanga na nini maisha. Kwa watu walikuwa wanaishi kivyao vyao tu, kivyao vyao, kivyao vyao. Hata ule utamaduni wetu, ustaarabu wetu wote umefanyaje? Umepotea. Lakini hiyo ni haki ya mke asifanyiwe na mme wake kuitwa jina baya. Kuna mtu mke wake kwa sababu ni mfupi, na ndio mke wake na alimchagua mwenyewe, eti kaenda kumtania wewe kabung'ombe kule kwetu.
Waha
Kule kwetu jamani, mimi ni mtu wa Kigoma. Sasa kule kwetu wale kuku wafupi wale wanaitwa kabung'ombe. Sasa sijui huko wanaitwaje? Mtu ndo anampa mtu jina lake mke wake hilo. Anaitwa Kamende.
Amen.
Mke wake ni mnene, anamtafutia lijina la mtu mnene ndo anampa, anambandika mke wake tu. Yaani mke mpaka anakosa ile raha na kujiona kwamba ni mume, ni mke wa mtu. Na hakuna heshima wala raha ndani ya ndoa kama kusifiwa. Tunaona wazungu wanaenda vizuri, hiyo sio hali, yote ni mambo yetu ya Kiswahili, ni mambo yetu ya Kiislamu. Mwanamke anasifiwa, ametoka kukoga unamsifu, mashallah, ah, mke wangu, Allahu akbar, no kanga ilivyokukaa hiyo, oh mashallah, natamani ungeshinda nayo hiyo. Almuhimu, haya ndiyo maneno ya kujenga muashara, kujenga ile familia. Lakini hayo yote sasa yamepotea.
Haona habari.
Allah.
Tuko pamoja? Jambo jingine ambalo ni haki yake mke, wala tahjura illa fil baiti. Mwanamke anayepokuwa na shiz, mwanamke na shiz tumesema ni mtu ni mwanamke gani? Mkorofi, fedhuli, mtata, mshenzi, jeuri, asiyekuwa na adabu, mwenye majibu ya hovyo.
Na we kama una tabia hizo, emli kuanzia leo ziache, na kama huna usizifanye tena. Mwanamke mwenye sifa hiyo ndani ya ndoa, haki zake huwa zinafanyaje? Zikishaporomoka, kuna mambo anayotakiwa kufanyiwa. Moja ya mambo anayotakiwa kufanyiwa huwa ni mambo matatu, mtayaona kule kwenye haki za mke siku tukija kuzileta hizo haki za mume. Kwenye haki za mke, mwanamke na shiz anafanyiwa mambo mangapi?
Matatu.
Kwanza anapewa mawaidha. Yaani hicho nakupa unakiweka pembeni, wewe unakijua. Mwanamke na shiz ni mwanamke mwenye sifa hizi, na anapokuwa mwanamke na shiz, yako mambo anayofanyiwa na mme wake. Yepi anayofanyiwa? La kwanza huwa anapewa mawaidha. Ndio nimesisitiza sana ile habari ya wale kina bibi mkubwa, kina shangazi, mpeleke kwa bibi, mpelekeni kwa babu, ataelewa tu. Kwa sababu kuna wengine huwa ni kichaa cha kuolewa, kichaa cha mimba. Mtoto mwingine kaingia, ameenda tu kwa mme, dakika mwezi mmoja chap na mimba. Wakati mwingine katabia kanabadilika ghafla. Pale huwa kuna miundombinu iliyoandaliwa na familia, kina babu wapo, kina shangazi wapo, masomo wapo, mashehati wapo, wanasaidia kutibu. Sasa ndio anafanyiwa hilo jambo la kwanza, anapewa mawaidha. Jambo la pili, mwanamke anafanyiwa kuhamwa kitanda. Mwanamke muungwana aliyelelewa, aliyepita kwenye darasa kama hizi zinazotoa hapa, mwanamke muungwana aliyelelewa, aliyepita kwenye darasa hizi ninazotoa hapa, mme wake akimwambia leo kwa kosa ulilonifanyia na kuhama kitanda, huwa ni adhabu kubwa sana kwa mwanamke muungwana. Mume wangu amenihama kitanda kwa kosa gani? Kwa Mungu nitajibu nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke yeyote asema, idha daa rajulu mraatahu fi firashihi fa abat, mwanamke yoyote atakapoitwa na mme wake kwenye kitanda chake kwa ajili ya mazungumzo, mwanamke yule akakataa juu ya yale mazungumzo, basi yule mwanaume akalala amechukia kwa kukataliwa juu ya yale mazungumzo, basi mwanamke yule hulaaniwa na malaika wa mbinguni na malaika wa ardhini, hata samaki wa baharini. Sasa mwanamke muungwana, mume anapomuhama kitanda huwa ni pigo, huwa ni aibu, na utaka hiyo habari wala isifike kwa shangazi, isifike kwa bibi, isifike kwa somo, isifike kwa shekhati wake. Japokuwa leo alisemea kwa kaka yangu Ustaz Bakarani, anasema siku hizi wala sio tatizo. Wewe ukihama kitanda hama mpaka siku utarudi mwenyewe.
Sio katika adhabu.
Yaani kwa sasa inaonekana kama sio katika adhabu, lakini kistaarabu na kiungwana ilikuwa ni adhabu kubwa sana. Na mamangu anakiri kwamba mpaka leo ni adhabu kwa mtu mstaarabu, mtu muungwana, mume wako kuhama kitanda ni adhabu. Lakini sheria nayo imempa huyu mwanamume wa alla tahjura illa fi baitihi, ndio hiyo ya ngapi ambayo ni haki ya mke. Mwanamke anapokuwa amekosea sasa, mume wake anapoamua kumuhama kitanda, asimuhame ila chumbani mwake. Maana kuna wengine sasa huwa ndio amepata sababu kwamba madhali umeniudhi, anahama na nyumba, kumbe ni visa na anakwenda kweli kwa hawara. Mtu anasema nimekosea mimi, nimechukia sana, nikaona mimi sije nikaua mtu hapa. Bora. Sheria inakutaka, ni haki yako wewe, ni haki yako wewe mama, usihamwe ila kwenye chumba chako. Wewe kama umechukia, tulale mzungu wa nne kama mwanaume kweli. Na huyu mama kama anajua vitimbi vile alivyotengenezwa, na yeye anakufanyia sasa vile. Anatoka anakwenda kukoga hapa, anarudi. Anachukua kanga ile moja vile vile hapa, anatoka nayo anaingia nayo upande wa pili. Hizo hasira wewe utakaa nazo masaa mawili kweli? Yaani uwe kweli wewe ni mwanaume rijali na huyu mwanamke aliyefundwa. Mungu ana hekima. Hiyo hasira wewe inaisha dakika mbili tu. Ndio hekima ya Mungu, usihame chumbani humo. Kama wewe mwanaume kweli umechukia, kaa humo humo chumbani tukuone.
Sallallahu ala Muhammad. Kwa hiyo hiyo ni ngapi? Hiyo ni haki yake mwanamke sasa asifanyiwe kinyume kwa utaratibu huo. Si umeelewa? Ehe, asifanyiwe kinyume na utaratibu huo. Ehe, lazima aendelee kufanyiwa haki. Kwa hiyo mwanamke na shizi huwa anafanyiwa mambo mangapi? La kwanza anafanywaje? La pili anafanywaje? Mwanamke na shizi, yaani yule mwanamke mshenzi, mkorofi, anapokosea, yaani mwanamke wa aina hiyo kwenye ndoa anafanyiwa mambo mangapi? La kwanza, la pili, la tatu, la tatu,
Chapwa kiboko.
la tatu, la tatu. Atakayelitaja tunampa 1000.
Haujalisema.
Hamjalisema eh? Atakayelitaja tunampa 1000.
Au ndio asihamwe chumbani kwake.
Mwanamke na shizi ni mwanamke wa aina gani? Sasa mwanamke wa sifa hiyo adhabu yake huwa ni mambo mangapi?
Matatu.
La kwanza,
Apewe mawaidha.
la pili, la tatu. Eh?
Aseme mmoja mmoja.
Sallallahu ala Muhammad. Adhabu yake achapwe. Nilishaisema sana kule nikawa nimeificha.
Kuchapwa fimbo.
Ehe, lakini kuchapwa kwenyewe tukasema ni chapo la aina gani? Ni chapo la aina gani? Mungu anaona hayo matatu ndiyo mambo yanaweza kumnyoosha huyu mwanamke. Kwanza apewe mawaidha. Sio mwanamke kosa moja anatukanwa, anatukaniwa mpaka wazazi wake, anafanywa hivi, anadhalilishwa, ukoo wake mzima unaletwa hapo, babu yake aliyokufa tu miaka gani anatajwa. Hapana, haifai. Baada ya kusema haya, naomba sasa ninyamaze, halafu niruhusu kama kati yenu kuna mtu sasa ana swali aniulize. Naomba kalamu.
Muonyeshe Hussein hapo.
Maswali tayatoa matatu huku upande huu. Mawili meza ya huku, mawili meza hii, mawili meza hii, mawili yatakuwa manne, manane tufanye.
Chakula kwanza.
Abdul saa 9 ujue.
Kina mama tusikilizane kidogo. Haya. Tuende kwenye maswali kwanza, tule chakula. Iko vibaya.
Tule kwanza kama walivyosema. Na wakati tunakula tutakuwa tunafikiria, tunawaza. Na hili ni darasa jamani. Darasa tunajua vitu vingi, na kwa kawaida ukishajua vitu vingi hauna sababu ya kwenda kuvipractice. Hilo lilikuwa la ngapi? Naam. Hilo lilikuwa la ngapi jamani? La ngapi? Mna uhakika la sita? La ngapi? Twendeni pamoja, la ngapi? Haya, andika la 8.
La nane, twende taratibu wakati wanaandaa chakula, tunayapunguza mambo ambayo mwanamke anatakiwa ayapate kutoka kwa mume wake. La nane, amuelimishe mambo ya dini yake. Yaani mwanaume ni wajibu wake kuhakikisha mke wake anapata elimu ya dini. Kama hivi mko hapa, naamini waume zenu inawezekana wamechangia uwepo wenu hapa. Kwa hapa umetekeleza haki yenu ya nane. Amuelimishe mambo ya dini yake. Yaani mwanaume baada ya kumwoa mke, miongoni mwa haki za mke anazotakiwa kuzipata kutoka kwa nani? Kwa mume wake, ni kupewa elimu ya dini yake. Ndio nikasema inawezekana mko hapa katika watu waliosaidia kuchangia uwepo wenu, wakachanga chakula, wakachanga nauli, wakawapeni nauli, ni waume zenu. Kwa hapa wametekeleza haki yenu ya ngapi? Yaani hapo unajua mume wangu hapa kanitekelezea haki yangu ya nane. Tuko pamoja eh? Naendelea wakati mchele unakuja. Jambo la tisa, mwanaume anatakiwa afumbe macho kwa baadhi ya makosa ya mke wake ambayo hayaathiri sheria. Mwanamke, jambo la tisa, mwanaume anatakiwa afumbe macho, kwa maana ayanyamazie. Kwa lugha ya vijana wa kileo wanatuambia ayapotezee baadhi ya mambo ambayo ni makosa anafanya mke wake, lakini hayana athari kwenye sheria. Jamani, hata sala hii Mungu anasema waamuru ahlaka bisalati wastabir alaiha, waamrishe familia yako kuswali, lakini uwe na subira. Hebu ona swala ya Mungu, unatakiwa mke wako usimtukane kwa kutokuswali, usimpige kwa kutokuswali. Kaifa ni makosa vidogo vidogo, mchuzi, chumvi kuzidi, sio kufanya nini, ndio unaambiwa ni haki ya mwanaume kuyafumbia macho baadhi ya makosa ya mke wake. Hii ni haki ya mke awe anapata kusamehewa kutoka kwa mume wake kwenye baadhi ya makosa ambayo hayaathiri sheria. Ya ngapi hiyo? Ya 10, asimuudhi. Yaani yule mwanaume, mwanamke ni haki yake asiudhiwe na mume wake kwa kupigwa, kwa kudhalilishwa, kwa kunyanyaswa. Yaani miongoni mwa haki za mke awe anapata huo utulivu, kwamba mume asifikie mahala akamdhalilisha mke wake kwa kumpiga, kumnyanyasa, kumdhalilisha, kumvunjia heshima. Kuna wanaume wengine anaweza asikutukane we mkewe mpaka akiona wageni au mbele ya watoto. Utaitwa majina mabaya mbele ya watoto uliowazaa mwenyewe. Mpaka wakati mwingine mme anafika mahala kumwambia mkewe, huyu mama yenu huwa anawaambia watoto, huyu mama yenu huwa hana akili kabisa huyu. Mume anawaambia watoto, mama yenu hana akili. Na wakati mwingine niongezea Mashehe Bakarani, ndio mambo ya ukewenza. Inawezekana watoto wa mke mdogo au mke mkubwa wote unatukanwa wewe mama mbele ya watoto hao. Sasa hichi kinachojengeka hapa, hao watoto wanakuwa na kitu gani? Sallallahu ala Muhammad. Ya ngapi hiyo? Hawa wananiandikia vizuri sana. Nawashukuru. 11, ayuafaha, Ni haki ya mwanamke kusamehewa. Kusamehewa ni haki ambayo mwanamke anaidai kwa mume wake siku zote. Msamaha. Kama Mungu aliyetuumba anatusamehe, kaifa wewe mume unashindwaje kumsamehe mkeo? 12. Haki ya 12 ya mke kwa mumewe, apewe ruhusa ya kutoka kwa ajili ya kuwatembelea jamaa na ndugu wa karibu, ikiwa mume wake atajiaminisha kwamba huko hakuna fitina, wala kwa kutoka kwake hatotekeleza ibada ya swala. Yaani mwanamke kupewa ruhusa kwenda kuwaona ndugu zake, kwenda kuwaona jamaa zake ni haki yake ndani ya ndoa, lakini kuwa kumetazama mambo hayo mawili. La kwanza, kule kutoka kwake hakutakuwa fitina, na la pili, kule kutoka kwake hakutakuwa sababu ya yeye kutokuacha kuswali. Si tunaelewana eh? Yaani mume, kuna wanaume wengine kupewa ruhusa ya kwenda kuona ndugu zako labda utambikie. Hata mama unaambiwa hakuna. Hakuna utaratibu huo katika Uislamu. Kuoana sio vita. Kuoana sio kwamba ndio umenunua. Mimi nina ndugu, mimi nina jamaa, mimi nina watu wangu wa karibu, na mimi natakiwa kujenga mahusiano ya udugu na familia yangu. Lakini mume anachotakiwa kujiridhisha ni mambo mawili tu. Ajiridhishe ruhusa nitakayoitoa haitaleta fitna kwa mke wangu. Lakini je, ruhusa nitakayoitoa mke wangu atapokuwa huko ataendelea kuswali? Sasa wakati mwingine hata yuko kwako haswali. Bali insanu ala nafsihi basira. Hapa tulipo kila mmoja anajua mwenyewe. 13, mwanamke ni haki yake siri zake zisitolewe kupewa mtu mwingine au kutajwa aibu zake. Yaani ni haki ya mme kuchunga siri za mke wake na aibu za mke wake. Mwanadamu yoyote, hata mimi hapa shehe wenu wa mkoa nina siri zangu, hata mimi hapa nina aibu zangu. Na mwanamke ni binadamu kama mwanadamu mwingine, inawezekana na yeye ana siri zake ambazo unazijua wewe mume wake, ana aibu zake, ana jambo fulani haliwezi, wewe umemvumilia. Sasa sio na utoke ndio ukae kwenye rafiki zako kwenye mpira, la mimi bwana mke wangu kitu fulani hawezi kabisa. Haitakiwi. Sheraja haya teko tukusanyie wanaume haya. Haki ya 14 ya mke, antazayana rajuli lizaujatihi kama tazayana lahu, mwanamme anatakiwa ajipambe kwa ajili ya mke wake kama mwanamke anavyojipamba kwa ajili ya mme wake. Yaani mfano kama hivi mimi hapa saa hizi nikitoka hapa sirudi nyumbani mpaka nipite saluni ninyoe kidogo na nini nijipambe, halafu nikiingia pale namfanyia surprise mke wangu. Vipi mbona umenyoa wapi? Sasa bwana nimepita hapo barabarani kanishindikiza nimenyoa. Yaani na mimi nimejipamba na ninakuwa nimetia nia hii, nimejipamba kwa ajili yake. Kama ambavyo yeye maskini pia huwa anahangaika kujipamba kwa ajili yangu. Mapambo ya kujipamba kwa ajili ya mke wako ni sunna na ni mafundisho ya Uislamu. Kama tulivyozungumzia mchana hapa mapema, tulikuwa tunazungumzia habari ya usafi. Usafi sio kwa mwanamke tu, kwamba wewe kwa sababu mwanaume unakuja huko na majasho, mwingine anavuta sigara. Hakuna watu wenye, yani watu watakaingia peponi kama wanawake, kusema kweli. Wallahi. Inshallah Mungu awaingizeni peponi. Mna subira kubwa sana. Sisi tu wanaume kwa wanaume, kuna mtu kikaa naye unaona mtihani. Maana kuna mtu anavaa socks siku tatu. Socks yenyewe mpaka ishatoboka, kidole hichi kidole kumi kitatoka namna hii. Alafu ametoka Sengerema mjini anarudi na Karindo wa Kogi. Mpaka unashangaa hebu jamaa sasa akogi vipi? Hapo anakuja tunalala wote hapa. Lakini sio Cheraja. Ni mfano tu.
Kwa hiyo mwanaume anatakiwa naye ajipambe kwa ajili ya mke wake. 15, haki ya mke kwa mme wake, ayuhsina dhanna biha, mwanamme awe na dhana njema kwa mke wake. Ukitaka kufaulu kwenye ndoa uwe na dhana njema, yako uwe na mdhania kheri. Yako mafundisho, inasemekana kuna mafundisho hata wakati mwingine unaweza ukaamua umeliona jambo hivi ukanyamaza tu, sio kila kitu unasema, kila kitu unadhania tu, kila kitu hivi. Sheria inakutaka uwe na dhana njema kwa mkeo. Jalla jalalu. Haya tunayasema hata si wengine hapa hatuna, labda Mungu atufanye tuwe nayo.
Amen. Amen.
Kama ana mke zaidi ya mmoja, namba 16, an ya'dila bainahunna wa baina dharratiha fi ta'ami wa sharabi wal libas wal mabit. Kama ana mke zaidi ya mmoja, afanye uadilifu kati yao katika chakula, kinywaji, mavazi, sehemu ya kulala. Sio mwanamke mmoja anapangiwa nyumba ya thamani ya 1,200,000, mwingine anapangiwa nyumba ya 200,000 ambayo ukipita nje unamuona alipolala. Sio mwanamke mmoja anapelekewa sato, mwingine anaambiwa tule hivyo hivyo zidagaa, ndo hali yetu sasa hivi, hali ngumu sana. Uislamu hautaki hivyo. Fanya uadilifu, fanya uadilifu, utaingia motoni. Na ukienda motoni utaenda ukiwaje jamani? Tulisemaje? Mtu atafuliwa akiwa na bega limefanyaje? Bega limefanyaje? Ubavu mmoja umeoza.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.